Nyenyekea mbele za Bwana, jishushe, jishushe mahali popote ulipo, jishushe mahali popote, mahali ambapo, sikiliza, Mungu anasema huwainua wanyenyekevu. Oh, huwainua wanyenyekevu na huwakweza wanyenyekevu, lakini huwashusha wenye kiburi, huwashusha wenye kiburi. Simamia kusudi la Mungu, na Mungu ukinyenyekea atakupatia kitu, atakupatia jambo, atakutendea jambo. Ni jambo gani usiku wa leo umekuwa ukilitafuta, umekuwa ukihitaji Mungu akutendee? Usiku wa leo nikwambie, nyenyekea mbele za Bwana. Huyu mwanamke alisujudu akashuka magotini, alipotaja akasema, hata mbwa nao hula makombo ya bwana zao, hata makombo ya bwana zao na chakula cha watoto na makombo ya chakula cha watoto. Ndipo Mungu akasema, imani yako ni kubwa sana, imani yako imekuponya, imani yako imekuvusha, imani yako imekupa majibu, imani yako. Nawe unatembea kwenye jambo gani lililo gumu usiku wa leo? Acha nikwambie, shuka mbele za Bwana. Ninapoelekea kuomba usiku wa leo, ninapoelekea kuomba usiku wa leo, Roho Mtakatifu akutembelee, Roho Mtakatifu akutembelee, Kristo akutembelee kwenye nyumba yako, Kristo akutembelee kwa watoto wako, Kristo atembelee watoto wako, Kristo atembelee ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo ya angukayo mezani pa Bwana. Akajigeuza akawa mbwa, akawa majina aliyoitwa, akawa fukara, akawa namna gani, lakini ili mradi mtoto wake apate kupona. Sikiliza jibu la Yesu. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, imani yako mama ni kubwa, na iwe kwako utakavyo. Sikiliza, Yesu anatimiza lengo la kwake ndani yako na anatimiza haja ya moyo wako ndani yako, kwa sababu umeamua kushikamana naye, kwa sababu umeamua kwenda naye, kwa sababu hujamwangusha, umeamua kumbeba na umetambua kwamba hauna msaada mwingine zaidi ya Yesu, hauna imani nyingine, hauna wa kumwamini zaidi ya Yesu. Kwa hiyo usiku wa leo, acha niombe pamoja nawe. Mungu uliye hai, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu umetupa. Wewe ni Mungu peke yako, wala hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu peke yako, wala hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu uishivyo kama uishivyo, e Bwana. Usiku wa leo Mungu umetupa neema ya kutafakari maneno yako, umetupa neema ya kutafakari ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uketie mahali pa enzi palipoinuka, umetupitisha maeneo mbalimbali, umetupitisha e Bwana kwa huyu mwanamke. Nasi Mungu usiku wa leo tunaachilia nguvu ya kwako na uweza wa kwako Mungu. E Bwana, tunapoomba neema yako iwe pamoja nasi usiku wa leo, nguvu zako zitufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za mapepo na majini katika jina la Yesu hazina mamlaka. Mungu, tunatamani kulala usingizi ambao ni kama vitoto vichanga. Oh, usiku wa leo e Bwana, zingira nyumba za watoto wako, zingira nyumba za kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila roho mbaya kwa damu ya mwana kondoo hazina mamlaka usiku wa leo. Ninatamka katika jina la Yesu, nikiachilia nguvu ya kwako, nikiachilia uweza wa kwako, uweza wa kifalme e Bwana, ukapate kutoa kwenye hiyo nyumba, ukapate kutoa kwenye hicho chumba. Jeshi la malaika likafanyike mkutano mahali hapo, jeshi la malaika likakusanyike katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo, hakuna nguvu za giza wakazi wala uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila roho zozote hazina mamlaka, nateka hizo fikra zao, nateka hizo fikra zao, nateka hizo vikao vyao, naharibu vikao vyao, maana umesema katika Isaya ya kwamba vikao vyovyote vitakapofanyika bila kusudi la kwako havitafanikiwa, na jambo lolote e Bwana itakalofanyika kinyume mapenzi yako halitafanikiwa. Usiku wa leo na kwenda kinyume kabisa na vikao vya kichawi katika jina la Yesu. Vikao vyovyote vya uharibifu havina mamlaka. Walio kwenye njia panda, walio kwenye mito mikubwa, walio kwenye mabarabara, roho za ajali hazina mamlaka usiku wa leo kwa wanaosafiri. Mungu, kwa wanaolala, neema ya kwako ikapate kusimama katika jina la Yesu. Isimame kwa huyu mama, isimame kwa huyu baba, isimame kwa huyu kaka, isimame kwa huyu dada katika jina la Yesu. Isimame kwenye hii ndoa. Achilia amani usiku wa leo, achilia nguvu yako usiku wa leo, achilia uwezo wako usiku wa leo e Bwana, katika jina la Yesu. Mikoa yote ya Tanzania, neema ya kwako Kristo ikapate kusimama. Bwana Yesu, wafunike watoto wako hawa, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa jeshi la malaika, wafunike e Bwana, Funika usiku wa leo. Hatuna msaada mwingine zaidi yako, hatuna baba mwingine zaidi yako. Kristo uliye hai, tembelea kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, inavunja kila vikao, inaharibu kila vikao, inavunja kila nguvu za giza, hazina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Tunateka kila anga, tunateka hilo anga kwa damu ya Yesu, tunalinunua hilo anga kwa damu ya Yesu, tunanunua hilo anga kwa damu ya Yesu, pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Hivyo vitanda kwa damu ya Yesu, hayo mashuka, hiyo mito kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu funika Baba, wengine wamelala kwenye mitaro usiku wa leo, wengine wamelala kwenye mazingira yasiyo mazuri. Mungu wafunike e Bwana, mahali walipolala wafunike Yesu Mfalme. Wewe ni Mungu wa ajabu, uwatetee e Bwana katika jina la Yesu. Wengine ni wagonjwa usiku wa leo, Mungu watetee e Bwana, wafunike kwa damu yako, uwaponye Kristo Mfalme. Wako mahospitalini, wako majumbani, uwaponye e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu peke yako, pokea sifa na utukufu. Ganga mioyo wale walioumia mioyo, ganga mioyo nafsi zao, walioinua nafsi, walioumia nafsi zao, mioyo nafsi zao e Bwana Mungu zimeinama, ziinue, zipe furaha e Bwana. Ndoa zisizo na amani, achilia amani kati.